Kwenye Agano la Kale
Ore atua osotua musana
tunaona kwenye kitabu cha Isaya 6
nikidol tiatua enkitabu e Isaya 6.
wakati mfalme Uzia alikuwa anamgandamiza Isaya.
Kidol orkitok loji Usia egira arogony osinka loji
Na huyu mfalme wakati anamgandamiza Isaya,
Ore ele kitok egira arogony Isaya,
kuna wakati Isaya aliishi kwenye vipindi vigumu,
ore inakata Isaya etotona tiatua nkatitin naagol naleng.
na kipindi mojawapo ni kipindi ya kutomuona Mungu, kipindi cha mpito.
Ore enkata nabo naa enkata nitu edol Enkai, enkata nagira aimaa kiimat.
Lakini baadaye Isaya alifunguliwa macho ya ndani.
Ore ake tinakata Isaya nebolu nkonyek eatua.
Alipofunguliwa macho akamuona Mungu, lakini akawaona maserafi patakatifu pa Bwana.
Ore peeboli nkonyek nedol Enkai, nedol sii maserafi esinyatisho Olaitoriani.
Isaya alipoona alianza kujutia, akaanza kujutia makosa yake, akaanza kujutia dhambi zake.
Ore ake peedol niteru aijuta, niteru aijuta enkinyalata enye, niteru aijutia eng'oki enye.
Wakati Isaya anajutia, ukiendelea hapo chini mpaka mstari wa 8, Mungu akagundua Isaya amejitambua.
Ore ake egira aijutia eng'oki enye, ore piendelea tiabori enye mpaka ilo kereri le nane, neyiolou Enkai ajo ore Isaya nidipa atayiolo kewon.
Alipoona tu Isaya amejitambua, ukisoma huo mstari wa 8 unasikia Mungu akizungumza akisema, ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Ore ake peeyiolou ajo idipa Isaya atayiolo kewon, tenisoma ilo kereri le nane, nining Enkai. Egira ore Enkai nejo keng'ae airriwaa naa keng'ae lolo tenkaraki yiok.
Unajua kwa nini Mungu alikuwa anazungumza vile?
Kanyoo piiro tenakata Enkai nena muai?
Mungu alipomuita Isaya alikuwa anataka Isaya mbebe.
Ore ake piipot Enkai Isaya, eyieu tenakata penap Isaya Enkai.
Alikuwa anataka Isaya mbebe.
Eyieu tenakata penap Isaya.
Na huyu mfalme Uzia wakati alipokuwa anamgandamiza Isaya,
Ore sinye inakata ilo kitok loji Usia egira arogony Isaya,
ilikuwa amemtoa katika hali ya mpango wa Mungu.
itawuo inakata tiatua enkipangata Olaitoriani.
Kwa sababu mpango wa Mungu kwa mwanadamu,
Ore enkipangata Enkai toltung'ani, ore Enkai naa oltau, ore sii yiok naa osesen.
Mungu ni roho na sisi ni mwili. Mungu akitaka kufanya jambo lolote kupitia mwanadamu, lazima yule mwanadamu akubali kumuitika Mungu ambaye ni roho, amweke ndani, amtembeze mahali popote ambaye Mungu anataka kuingia.
Teneyieu Enkai pees embae nabo eimu oltung'ani, naa lasima ore ilo tung'ani piiruk. Piiruk Enkai naa oltau, nepik atua, peenap ewueji pookin nayieuta Enkai peejing.
Kwa Mungu akitaka kuingia kwa mji wa mtu yoyote,
Teneyieu Enkai peejing enkanasa oltung'ani pookin, ning'oru oltung'ani.
anamtafuta mtu, na huyo mtu anayemtafuta si mwingine, ni kanisa lake, kwa sababu Yesu Kristo ameliita kanisa, amelinunua kanisa, amelilipia kanisa deni, amelipa kanisa mamlaka, akawatuma.
Naa ore ilo tung'ani oing'oru naa olikae orkanisa lenye. Amu ore Yesu Kristo ipoto kanisa, ninyang'ua kanisa, netalaka sii kanisa, nirriwaa sii kanisa nirriwaya.
Kwa kanisa limetumwa, na tumetumwa tukiwa na mamlaka.
Ore kanisa irriwuaki. Kirriwuaki yiok kiata enkitoria.
Aliyetuita ana nguvu na sisi tuna nguvu, kwa sababu aliyetuita anaye nguvu.
Ore oloipoto yiok neeta engolon. Nikiata sii yiok. Amu ore oloipoto yiok neeta engolon.
Sasa huyu Isaya alipojitambua, Mungu akamtuma.
Ore ake peeyiolou Isaya kewon, nirriwaa Enkai.
Lakini ukisoma pia kwenye maandiko mengine, ukisoma kwenye kitabu cha Luka, hiyo tunaweza tukasema ni Agano Jipya, kwa sababu lile ni Agano la Kale.
Tenisoma sii atua irkigerot kulie, atua enkitabu naji ene Luka, nikijo osotua ng'ejuk. Amu ore ena naa osotua musana.
Tunamwona Isaya na mfalme Uzia, tunamuona Isaya na kujutia dhambi zake na kumkubali Mungu, na Mungu kukubali kumtumia Isaya.
Nikidol Isaya orkitok loji Usia, nikidol Isaya egira aijutia eng'oki enye, niiruk Enkai. Ore Enkai niiruk pitumia siinye Isaya.
Lakini kwenye Agano Jipya, kwenye kitabu cha Luka, Luka 10 mstari ule wa kwanza,
Ore tiatua osotua ng'ejuk, tiatua enkitabu naji ene Luka, kitabu e Luka 10 orkereri le
Yesu alipowaita wanafunzi wake wale 70, aliwatuma wawili wawili katika kila mji ambaye yeye mwenyewe alitaka kwenda.
ore piipot Enkai ilaiteng'eni lenyenak, nirriwaya aare aare. Kila enkanasa natayiewua inakata Enkai
Kwa Yesu akitaka kwenda kwa mji wa mtu,
Teneyieu Enkai pelo enkanasa oltung'ani, miidim ahomo metii oltung'ani.
hawezi kwenda bila mtu. Ndio maana wakati Yesu anakuja, alitangulizwa Yohana aje atengeneze njia ya mtu anayekuja nyuma yake.
Naa ina ore inakata elotu Yesu, naa nirriwaa Yohana pelotu aitibir tenkaraki oltung'ani lolotu tesiadi.
Lakini alipomtengenezea Yesu mazingira, Yesu naye alipokuja alitengeneza mazingira ya kumtengenezea nafsi ya mtu na Baba, nafsi ya mtu na Mungu.
Ore ake piitibiraki Enkai ore ake pelotu nitibir nitibiraki enkishui oltung'ani nitibiraki enkishui oltung'ani nitibiru
Akatengeneza uhusiano ulioharibiwa pale Edeni.
oitarruoyioki inakata te Edeni.
Alipotengeneza, akaanza kuwatuma wawili wawili kila mji yeye Mwenyewe aliyetaka kwenda.
Ore ake piitobir, niteru airriwaa aare naa Kila enkanasa inakata natayiewua ninye peebaya.
Kwa Yesu Kristo mahali popote aliyetaka kwenda, hakwenda mwenyewe bila mtu, hakwenda mwenyewe bila mtu.
Ore Yesu Kristo tewueji pookin nayieuta peelo, itu elo openy metii oltung'ani. Ore orkasi oltung'ani naa ore maana
Na maana ya kanisa ni kufanya mapenzi ya Mungu, ni kufanya mapenzi ya Mungu.
pees orkusudi lenkai. Pees orkusudi lenkai.
Kwa sisi kama kanisa,
Ore yiok enaa kanisa,
sisi kama kanisa, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunambeba Mungu kila eneo ambalo anataka kwenda.
iyiok enaa kanisa, ore orkasi sapuk pikihakikisha ajo kinapita Enkai wuejitin pookin naayieuta peebaya.
Kwa kama Mungu anataka kwenda Meserani, lazima kuwe na watu watakayembeba.
Teneyieuta Enkai peelo Meserani, lazima petii iltung'anak loobung.
Kama Mungu anataka kwenda Arusha, lazima kuwe kuna watu wanayembeba.
Teneyieuta Enkai peelo, lazima petii iltung'anak loogira.
Kama Mungu anataka kwenda Monduli, lazima kuna watu wanatakiwa wambebe.
Teneyieuta Enkai peelo Monduli, netii ake iltung'anak loonap ina
Hiyo ndio kanuni ya wito Yesu aliyotuita.
Ina kanuni enkipototo naipotoki.
Ndio maana anasema akawatuma kila alikotaka kwenda.
Ina pejoito nirriwaa kila ewueji natayiewua peelo.
Kwenye Mathayo 28:18
Ore tiatua Mathayo 28:18
anazungumza kwa habari ya wito wa kwenda.
nelimu enkipototo enikunari.
Ukisoma hiyo Mathayo 28:18 anasema enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote.
Tening'uraa ina nejo enchom enkop pookin, entaa iltung'anak peeku ilaiteng'eni lainei, embatisa tenkarna ai wenenkerai ninteng'ening'en enikoo eneeku pookin.
Hiyo ni mojawapo ya kanuni ya wito.
Ore ina naa kanuni enkipototo.
Kwa hiyo wito ulioitwa wewe kama kanisa, unahitajika ufanye kazi ya yule aliyekuita.
Ore enkipototo nikimpoti iyie kama kanisa, eyieuni pias esiai tenkaraki ilo likimpoto.
Nani anataka kufanya kazi ya aliyemuita?
Keng'ae nayieu pees kasi oilo loipoto?
Mwambie jirani yako, acha basi uzembe wa kukaa nyumbani tu na kuja kanisani.
Tapala uzembe nigira atoni
Mwambie fanya kazi ya yule aliyekuita.
taasa esiai tenkaraki ilo likimpoto.
Shuhudia watu habari ya Injili.
Toliki iltung'anak
Shuhudia watu jinsi Yesu alivyotoa.
toliki iltung'anak enikinkuna
Shuhudia Yesu watu jinsi Yesu alipokubadilisha.
toliki iltung'anak eninkuna enikintaa Enkai.
Shuhudia watu matendo makuu ya Mungu uliyokutana nayo.
Iltung'anak imbaa sapukin Enkai nitutumore.
Sio unanyamaza tu.
Maigiraki, maigiraki.
Sio unanyamaza tu. Kwa hiyo wito, tumeitwa kufanya mapenzi ya yule aliyetuita.
Ore enkipototo, ekipotoki yiok pikias entirata ilo loipoto yiok.
Na kama hatutafanya, tutakuwa nje ya wito.
Naa tenemikias, eeku naa kitii nje wenkipototo.
Tutakuwa nje ya wito.
Eeku kitii nje wenkipototo.
Namba 2, wito haizuiliki.
Ore eniare, ore enkipototo nemibooroyu.
Wito hauzuiliki.
Ore enkipototo nemibooroyu.
Mtu mwenye wito aliyeitika wito hawezi kuzuilika.
Ore oltung'ani loota enkipototo loiruko sii, miidim aiboo.
Mapenzi ya Mungu ndani ya mtu hakuna mtu anaweza kuondoa, hata ufanye namna gani.
Ore orkusudi lenkai tiatua oltung'ani, metii oltung'ani oidim aitau. Ata ajo aji itaasa aja.
Kuna mtu mmoja ambaye ni Yeremia.
Etii oltung'ani obo loji Yeremia.
Ukisoma Yeremia 18 mstari ule wa 18 mpaka 22, utakutana na watu wanamshambulia Yeremia, wanampiga Yeremia, wanamwambia Yeremia, hatutaki unene tena kwa jina lake Bwana.
Tenisoma Yeremia 18 orkereri le 18 mpaka 22, ninepu iltung'anak loogira aishambulia Yeremia, neerita Yeremia, nejoki nchi Yeremia, mikiyieu pintoki airo tenkarna Olaitoriani.
Lakini Yeremia akakubali, akasema nimekubali, sitasema tena.
Niruk Yeremia, nejo airuko nejia, maitoki ajo.
Aliponyamaza, maandiko yanasema Yeremia ndani yake akasikia wito unawaka ndani yake kama moto, unawaka ndani yake kama moto.
Ore ake nejo etisire. Ore Yeremia tiatua nening enkipototo tiatua ninye ake ikupito ake enaa enkima.
Yeremia akasema, niliponyamazishwa nilinyamaza, nilipotulizwa nilitulia, lakini wito ndani yangu ilikuwa inawaka.
Nejo nchi ore ake paiteng'iri nagira, ore paikintiki nagira. Kake ore enkipototo ikupito tiatua ninepu ake
Najikuta tunasema, najikuta tunaongea kwa jina lake Bwana, najikuta tunaongea kwa jina lake Bwana.
ake iroro tenkaraki enkarna ake irorita tenkaraki enkarna enkipototo.
Kwa mtu mwenye wito hauwezi kumzuia, hauwezi kumzuia mtu mwenye wito, na hata kama ukimshambulia kwa njia mbaya, kwa sababu wale watu walimshambulia Yeremia ili Yeremia anyamaze, lakini Yeremia hajanyamaza.
Ore oltung'ani loota enkipototo miindim aiboo. Miindim aiboo oltung'ani loota enkipototo. Naa teniar ninye tenkaraki elomon, amu ore lelo etaara Yeremia, negiraki Yeremia. Ore Yeremia eitu egir.
Ni watu wangapi leo unapokuwa kwenye kusudi la Mungu unakutana na changamoto ngapi?
Keltung'anak aja taata? Ore itii atua entilata Enkai, itumore naagol aja?
Unakutana na aina ya magumu mangapi?
Itumore naagol loong'oin aja?
Unakutana na vita vingapi kwenye eneo la wito ulioitwa?
Itumore larrabali aja? Tenkaraki enkipototo niata.
Lakini mimi nataka
Kake eturua.
Lakini walishindwa.
Kake eturua.
Unajua, unapokuwa kwenye kusudi la wito, ni kweli una vita, ni kweli una mashambulizi, kuna watu wanakupinga, wengine wanakupiga, wengine wanakutukana, wengine wanakuona hufai, lakini unapokuwa kwenye wito hautanyamaza, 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 lazima utaongea.
Ore itii atua endilata Enkai, esipa iyata olarrabal. Esipa iyata olarrabal. Etii iltung'anak likigira kiarita, niking'or sii, nikidol irkulie naajo mefaa. Kake ore itii atua endilata Enkai, miindim atigira. Miindim atigira. Miindim atigira. Kiiro ake.
Na ukijitahidi kunyamaza, wito ndani yako itapiga kelele, wito ndani yako itapiga kelele.
Naa teninyok ajo igira, ore ina kipototo natii atua iyie neok.
Kila mtu mpe jirani yako tano, mwambie lazima wito itapiga kelele. Tiaki wito kelele ndani ya Yesu, piga kelele, itasema sitatulia, sitatulia. Kwa jirani wa kulia na kushoto, tiaki megira enkipototo ai, tiaki doi megira tenkarna e Yesu, tiaki doi megira, mintoki aisubaa tenkarna e Yesu, mintoki aisubaa doi. Amen. Yeah.
Mina egira.
Mwambie hawawezi kunyamazisha,
Maidim aitogira.
mwambie hawawezi kunyamazisha.
Maidim aitigira.
Sema amina ya nguvu. Unapoitwa, unapomwimbia Mungu, kama uko kwenye kusudi la wito, watu wakakukwaza kwenye kwaya, hautawacha kuimba.
Tenikimpoti, niranyaki Enkai. Tenitii atua endilata Enkai, nikinkwasi tiatua kwaya, mipang
Na ukijaribu kuacha, ndani yako kuna kitu kitafungwa kwenye mfumo wa damu, kwenye mifumo ya mifupa, italia kama chenzo ndani yako, itapiga kelele, piga kelele, itapiga kelele mpaka watu watasema hakika, hakika, kumbe huyu mtu alikuwa hayuko mwenyewe, huyu mtu alikuwa hayuko mwenyewe, kumbe kuna kitu ilikuwa inamsukuma, kumbe kuna kitu ilikuwa inamuendesha.
Naa tenitang'aki ore atua iyie etii entoki tiatua niihi tiatua neok nejo nchere esipa ore ele tung'ani metii, ore ele tung'ani metii, etii entoki nagira akwetare, nagira nakata areu.
Wito haizuiliki.
Ore enkipototo nemiboori.
Yeremia 20 mstari wa 9.
Ng'urai enkitabu e Yeremia 20, 20 mstari wa
Yeremia 20 mstari wa 9. Haraka haraka soma Yeremia 20 mstari wa 9. Aha.
Nasoma.
Aha.
Nami nikisema sinta
Nasema tena kwa jina lake.
basi ndipo moyoni mwangu kumekwamo moto
Ndipo moyoni mwangu kumekwamo moto wakao iliyofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia.
uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia.
Siwezi kujizuia. Mwambie sitanyamaza. Kuna kitu kinaniendesha, kuna kitu kinanisukuma.
Ketii entoki nagira, entoki nagira.
Nikisema, mwambie jirani yako nitasema.
Nitasema.
Sema amina ya nguvu.
Amen.
Hebu malizia. Ehe.
Maana nimesikia shutuma za rafiki zangu wote wananivizia
Afu ziko pande zote. Marafiki zangu wote wananivizia ili nisite.
nisite, kusema mshitaki nasi tutashitaki,
Wakasema
huenda akahadai,
tumshitaki, yawezekana hakadaika,
nasi tutamshinda,
nasi tutamshinda. Baada ya kumshtaki, baada ya kumsumbua, baada ya kushindana naye, baada ya kupambana naye, halafu anasema baada ya kuadaika, anasema tunaweza tukamshinda,
Kiidim nikiisum.
tutajilipiza kisasi kwake.
tutajilipiza kizazi kwake.
Lakini Bwana yuko pamoja nami,
Lakini Bwana yuko pamoja nami,
msaada wa shujaa mwenye kutisha.
shujaa mwenye kutisha.
Kwa hiyo hayo wanaonionea watajikwaa,
Kwa hiyo haya wanaenionea watajikwaa, wala hawatashinda,
wala hawatashinda, watatayarika sana, kwa sababu hawatafaulu.
watatayarika sana, kwa sababu hawatafaulu.
Wataona aibu ya milele ambao haitasahaulika kamwe.
Wataona aibu ya milele ambayo haitasahaulika kamwe.
Lakini ee Bwana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako unaye wito kweli. Huyu Yeremia alipingwa, tunaota wote walipingwa.
Ore Yeremia netaaraki, kidol pookin ajo
Unajua mara mingi Mungu anapotuita, shetani yuko upande wa pili kutupinga, yuko upande wa pili kutuzuia.
ore kipoto yiok Enkai, netii sinye shetani embata Yeremia, netii embata Yeremia.
Lakini tunapokuwa ndani ya wito, Mungu anakuwa mwepesi kutusaidia.
Kake ore kitii atua enkipototo, neeku eneneng Enkai pee.
Unapokuwa ndani ya wito, haijalishi unazuiwa, haijalishi unapigwa, haijalishi unagandamizwa, ukiwa ndani ya wito, ile wito itakusaidia.
Ore kitii atua enkipototo, mijalisha ajo kiboori, mijalisha ajo kiaritae, mijalisha ajo kironyitae. Ore itii atua enkipototo, ore ina kipototo ino nikiretoki.
Ndio maana kuna wamama walikuwa wanapingwa wasiende kanisani, kuna vijana walikuwa wanatandikwa wasiende kanisani, lakini wanajikuta tu katika ile vita, wanajikuta tu wananena, Wananena kwa lugha, wanaomba, unajikuta tu wanaendelea mbele.
Etii inakata loijo neibooro pemepuo kanisa. Netii irkijanani loibooro, kake inepu ake ore olarrabal, nining ake airo. Iro ake tenkutuk eshaisho ake. Epuoito ake dukuya.
Wale waliotazamia kwamba watachoka wanashangaa, wanaona wako mbele, wanashangaa wanaendelea, wanashangaa wanaendelea, wanashangaa wanaendelea.
Ore lelo ojoito enauru nedol ajo epuoito ake, nedol ake ajo epuoito dukuya, nedol ake ajo etii dukuya, nedol ake ajo etii dukuya.
Kwa hiyo usikubali, usikubali.
Miruk, miruk.
Kama kweli Mungu amekuita, tutajua amekuita.
Tenesipa kimpoto Enkai, kiyiolou ake ajo impoto.
Mwambie jirani yako, tutajua amekuita.
Kiyiolou ake ajo kimpoto.
Mwambie hata ukinyamaza, wito wako utaongea.
Paiki ninye enijira. Ore enkipototo ino niro, niro enkipototo ino openy.
Sema basi itaongea. Kuja una wito wa kuimba hapa kanisani, kama watu wameimba hawajakupa mic, ukirudi kule wakati umekaa kwenye kiti, wito utakusukuma, utaendelea tu kuimba, utaendelea tu kuimba, utaendelea tu kuimba.
Keewu iyata enkipototo pirany, meeta ntikinchorie mic. Tenishuko ore itii atua nikiruk ake nendelea ake nendelea ake nendelea ake aranyisho.
Huwa mtu mwenye wito anyamazi,
Ore oltung'ani loota enkipototo miidim atigirai.
anyamazi.
Miidim atigirai.
Hata ukimnyamazisha lazima ataongea tu, lazima ataongea, lazima ataongea.
Paiki ninye enintigira. Iidim ake airoro. Iidim ake airoro. Iidim ake airoro.
Namba tatu, mtu mwenye wito anayo maelekezo kutoka kwa Mungu.
Ore eneuni, ore oltung'ani loota enkipototo eeta maelekezo napuku eneyieu.
Ukiangalia kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 7, tunakutana na vipindi viwili, kipindi ya Musa, na baada ya Musa kupita akaja Yoshua.
Teniking'uraa Yoshua 1:7 nikinepu nkataitin are. Enkata e Musa, ore ake piim Musa nelotu sinye Yoshua.
Mungu akawa anamfundisha Yoshua kwa habari ya wito wa kuwaongoza Waisraeli.
Negira Enkai aiteng'en Yoshua tenkaraki enkipototo. Aiteng'en inkera e Israel.
Anamwambia Musa, uangalie kutenda sawa na sheria yote
Nejoki nchi Musa, ing'ura ina tenkaraki enkitanapa pookin
niliyomwamuru Musa mtumishi wangu.
natolikio osinka lai Musa.
Kwa wakati Musa anawaongoza wale watu, anawaongoza huku kukiwapo sauti ya Mungu inayowapa waendelee mbele.
Ore egira Musa arikoo iltung'anak, negira arikoo etii oltoilo le Nkai logira aisho peepuo dukuya.
Kwa unapokuwa uko hapa kanisani, unapokuwa unatumikia kusudi, hata kama kusudi unalolitumikia lina vita, usiogope, usiogope, maana Mungu yuko na wewe ili akusaidie, ahakikishe umefika kwenye kusudi analotaka ufike.
Ore itii enewueji te kanisa, nigira paiki ninye eneeta orkusudi olarrabal, miurai olarrabal, miurai olarrabal. Amu ore Enkai, etii Enkai tenebo oyie pikiretoki, pikisaidia enoshi ajo pibaya inewueji neyieuta pibaya.
Sema amina ya nguvu.
Tejo amen engolon.
Mwambie jirani yako, yuko Mungu ananiongoza.
Etii Enkai naarikoo, aarikoo Enkai.
Sema tena, ananiongoza Mungu, siogopi chochote.
Maure nyoo.
Sema amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo kwenye hicho kitabu cha Yoshua akawa anapata maelekezo.
Ore tiatua ina kitabu e Yoshua negira adol erikooroto.
Lakini pia ukimkataa mtu mwenye wito, umemkataa Mungu mwenyewe.
Teniasit oltung'ani loota enkipototo nitaanya Enkai openy.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 10 mstari ule wa 40, Yesu anawaambia wale wanafunzi, awakubalie ninyi amenikubali mimi, awakatae ninyi amenikataa mimi.
Teniking'uraa Matayo 10:40 nejoki nchi Yesu laiteng'en, ore oloiruk intae nairuk ake sinanu, ore oloany intae naataanya ake sinanu.
Kwa ukiwa na wito, ukiwa unahubiri, ukiwa unamsema Mungu kule nyumbani kwako, kule mtaani, kule kijijini, kule mjini, watu wanapokukubali wamemkubali Mungu, wanapokukataa wamemkataa Mungu.
Teniaku iyata nigira alikio, nigira alimu Enkai au tiang' au torkijiji au tenkalo kijiji au te mji. Ore ake pikiiruk iltung'anak naa Enkai irukito. Ore ake pikiany naa Enkai etaanya.
Kwa sababu mtu mwenye wito ana kitu kinachomsukuma aseme.
Ore oltung'ani loota enkipototo eeta entoki nagira arrumoo peelimu. Ore
Wito unakuchochea upite kwenye magumu, njia ikiwa ndio iko hapo.
enkipototo kichocheaki piim atua naagol tenaa ine etii enkoitoi.
Kwa mtu mwenye wito, kuna wakati unaweza ukapitia kwenye mambo magumu, kwa sababu wito wako, kuna saa unapita kwenye magumu, lakini shabaha ya wito wako maadamu imeleta pale kwenye magumu,
Ore oltung'ani loota enkipototo etii enkata niim atua wuejitin naagol tenkaraki ore enkipototo ino etii esaa niim atua wuejitin naagol. Kake ore entilata enkipototo, ore amu tinilo atua nena naagol miurishoi.
usiogope, utapita salama, utapita salama.
Iim ake ilulung'a. Kilulung'a.
Wakina Shadraka na wakina Meshaki walipotengenezewa ibada ya kisanamu, walikuwa wanapingwa kwa masuala ya wito wao.
Ore inakata loo Shadraka oloo Meshak, ore piitobirakini ibada e sanamu, ekegirai inakata aipinga tenkaraki enkipototo.
Kuna wakati wito wao njia ilikuwa inapita katikati ya moto,
Ore sinye enkipototo enye, akeimita inakata enkipototo atua enkima.
lakini wakina Shadraka wakasema, kuliko tumkose Mungu, kuliko tupoteze wito wetu, tutapita katika hii moto.
Ore inakata loo Shadraka, kare kuliko Enkai nikipoteza ena kipototo ake enkima.
Na walipopita, kwa sababu wito ulilenga saa hiyo njia yake pale, walipopita walitoka salama, hawakuzurika.
Ore ake piim, ore amu ore enkipototo, ore ake piim nepuku ake asupat. Ntinyani.
Mungu anapotuita kama kanisa, anapotupa mamlaka, tunapokuwa tunaomba, tunapokuwa tunaenda, tusiogope aina ya changamoto tunayo nayo.
Ore kipoto yiok Enkai kanaa kanisa, nisho yiok engolon. Ore kigira asaisho, ore kigira apuo, mikiure intemat nikigira atumore.
Tusiogope aina ya changamoto, sababu wito wetu unaweza ukaitwa Ukawa unapita njia ya wito wako ukakutana na vita kwenye njia ya wito wako.
Mikiure intemat nikigira atumore. Amu ore enkipototo indimi Niim enkoitoi enkipototo nitumore olarrabal tiatua ina kipototo.
Unaweza ukahubiri Injili ukakutana na changamoto kwenye kuhubiri na wito wako umelenga pale kwenye kuhubiri.
Idim nilikio nitumore changamoto kake ore atua
Sio unarudi nyuma kuacha kuhubiri.
ishuko
Endelea kuhubiri hata kama ni moto. Funga macho, tembea.
enkima
Funga macho, tembea. Maana ukitembea, ukipita katikati ya ile moto, katikati ya moto, hapo ndipo maadui zako watakapojua ya kwamba hauko mwenyewe, kuna aliyekuita.
teniim atua ina kima, ore atua enkima naa inakata eyiolou ajo mitii openy, etii oltung'ani likipoto.
Piga kelele, sema amina kwa jina.
Enkai.
Usikae kama wewe.
Mintoki anaa makewon, mintoki anaa makewon.
Usikae kama wewe. Unajua wakati wakina Nehemia walipokuwa wanajenga ukuta, walikuwepo wakina Sanbalati, watu ambao walikuwa wanamkatisha tamaa.
Ore inakata noo Nehemia eeta ukuta, etii ake inakata loo Sanbalati, iltung'anak loitudung'i irkulie
Wengine wanapita wanasema, huu ukuta hata mbweha akipita unaanguka.
nejo nji, ore ele ukuta teniim ina neurori.
Lakini wakina Nehemia wakasema, wacha tujenge ukuta, wacha Bwana wacha watu waongee, lakini sisi tunajua kitu kimoja, tunafanya cha Bwana na hatutaacha kufanya.
Ore noo Nehemia nejo kishet ake yiok ele ukuta, nchoo ake eshipa Enkai, nchoo ake kulo tung'anak iro.
Sema amina. Sema amina. Umenielewa vizuri? Mwambie jirani yako itoni ngola ifanya na kitu ningu. Anaka ningendo kina ndio kwa tungana. Sema basi amina. Ona disi yele mpiga vyombo mindoja isoba. Mwambie kubali kumzalia Mungu matunda.
Kajo naaji peiki Enkai irng'anayio.
Mwambie jirani yako acha wasiwasi kwenye wito.
Tapala enyamali tiatua enkipototo.
Sema basi acha wasiwasi.
Tapala enyamali tiatua
Takitaba la mashaka mkimboda ngai.
Mungu ameshakuita.
Sema amina.
Amen.
Naomba tusimame.
Aomonu pikiwoita pookin.
Naomba tusimame.
Na duniani. Asante kwa ajili ya siku ya leo Bwana, watumwa wako na watumishi wako tuko hapa. Roho Mtakatifu, tunakuomba sasa utujaze. Roho Mtakatifu, tunaomba mbele zako tutembelee katika kila eneo la kwetu kwenye ulimwengu wa roho. Tembelea huyo mama pale kazini kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukamshika mkono na kumuinua tena katika hali ya uchumi na kiafya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.